Tulisikia ya kwamba mapepo wakati yenye walikuwa naomba mapepo ili kimbia ikaingia kwa nguruwe, si ndio? Sasa sisi wengine huwa tunaamini nguruwe ni dawa. Sana sana ukitembea humuhumu unapata mama anasema mafuta ya nguruwe nikipaka mtoto wangu, ukipita mahali penye kuna mapepo au mapepo wanatoroka.
Ati sote tumefanya nini?
Tumepotea. Sawa, lazima sasa watu wote.
Nyinyi ama sisi? Ah, mimi sijapotea.
Kama wewe haujapotea ni sawa, na mimi sijapotea.
Ah, wewe umesema tumepotea.
Mimi nimetafuta njia nikatoka kwa ule upotefu.
Sisi tumejiondoa.
Sote tunaingia kabla. Kwa nini mnatafuta watu waingie katika Uislamu?
Tunawafikishia ukweli kwa sababu subiri.
Wako wapi?
Subiri.
Kwa nini mnawafikishia kama watu wote ni Waislamu?
Umeuliza swali
Kwa nini basi wanaingizwa kwa hiyo? Kila mtu yote amepitia hapo, hata wewe ndio uwe Muislamu lazima ulikuja ukaonyeshwa ule msingi, ukatolewa mahali ambayo ulikuwa umepotelea. Hiyo ndio nimesema tangu uharibifu wa wale wasasi wa kwanza tumefungukiwa na watu wote, dhambi ikaingia pati.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
ni vizuri kwanza tujuane. Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu. Ehe, sasa sijui kidogo tu tusemezane mawili matatu tujuane. Unaitwa nani?
Naitwa Waithera ama Mama Lea.
Waithera. Mama Lea. Hasa sisi Waislamu sasa hivi tuko kwenye kujiandaa na mambo na Ramadhani. Na leo tuko mtaani kuuliza watu wanajua nini kuhusu dini ya Uislamu.
Sisi unajua hatujui dini ya Uislamu, sisi ni Wakristo.
Kuna Wakristo wanajua, atakwambia Waislamu wanapenda kuvaa kanzu, buibui, wanaswali, wanafunga.
Wanapenda kuvaa, wanafunga, wakifungua, wako na sherehe.
Ndio.
Kazi kama vitu kama hizo.
Na kuna kitu ambacho Waislamu hawapendi kula sana.
Kama nguruwe.
Wewe unatumia nguruwe?
Mimi situmii nguruwe.
Ama ndiye huyu?
Natumia ng'ombe, mbuzi.
Ng'ombe. Una swali gani ungependa kuwauliza Waislamu siku ya leo ili ukijibiwa utasikia raha duniani?
Kwa nini wakule nguruwe?
Kwa nini Waislamu hawali nguruwe? Aha. Hivi wewe umesema mwenyewe huli. Kwa nini huli? Kwanza nikuulize wewe.
Mimi mwenyewe, mimi hula. Lakini siuzii watu, hula kwa nyumba.
Aha. Lakini kidogo kidogo unaweza uka
Hapa hapa. Hapana. Juu Muislamu atakuja kukula.
Sawa, asante sana. Madam Waithera anataka kujua kwa nini Waislamu hawali nguruwe. Na bahati nzuri siku ya leo niko na walimu, nimetembea na walimu. Huyu hapa anaitwa Sheikh Yusuf. Mwalimu Yusuf atakujibu.
Naam. Ah.
Tunataka tukuone.
Oh, mnataka kuniona? Ah, safi.
Swali ameuliza, madamu anauliza kwa nini Waislamu hawali nguruwe?
Aha. Mhm.
Na hawa pia wangetaka kujua kwa nini Waislamu hamli nyama ya nguruwe.
Ndio.
Hebu mjibu swali hilo.
Aha. Ni swali zuri aliyeuliza, ameuliza swali zuri, na Waislamu hatuli nguruwe kwa sababu sio kwamba ni kwa vile ni mbaya imeumbwa na Mungu ameiumba na akasema isiliwe, na sio kwamba kwa sababu hailiwi ni kiumbe kibaya. Ni kibaya kwa ile ambacho Mungu ameharamisha madhara yake. Ni kwa nini? Labda tuangalie vitabu vya Mungu kidogo, maana vitabu ndio inatuambia ni kwa nini. Tutaangalia kwanza Qur'ani. Tuanze na Qur'ani. Kwanza umewahi kuona Qur'ani tangu uzaliwe?
Anasema hajai kuona.
Aha. Sasa tunaona sasa. Hiyo bahati. Hebu ndio bahati. Hii ni Biblia wewe.
Hii ni Biblia hii.
Hiyo ni Biblia hiyo. Tunataka huyo dada aone Qur'ani leo. Sura ya 5.
Hii ndio Qurani.
Kwa hiyo ndio Qurani. Hata nimefurahia kuiona.
Hii ni Qur'ani, iko na Kiarabu na Kiswahili, iko ya Kikuyu ya Kikuyu na Kiswahili na Kiarabu, Kizungu na Kiarabu ziko hiyo. Sasa tusikie Waislamu kwa nini hawakuli. Sura ya 5 aya ya kwanza. Sikia.
5:3.
Inasemaje?
Madam Waithera, sikiliza hapa. 5:3 inasema hivi. Inasema, Mumeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa ajili ya kusongeka koo, kweita, na kilichokufa kwa kupigwa na kilichokufa kwa kuanguka.
Ndio. Ndio.
Unajua kule nyumbani, najua watu wengine ng'ombe akiwa labda na ugonjwa fulani ameanguka, amekufa peke yake, wanasema totigete.
Wanakula tu.
Mwenyezi Mungu anasema na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwingine, na alichokila mnyama kikafa, ila mkiwahi kukichinja.
Kama simba na wanyama wengine akala akabakisha, hiyo ni bwana. Sasa tunaambiwa na Qur'ani kwa nini Waislamu wali.
Ndio hiyo.
Mungu amesema kwanza tusile damu. Kitu ya kwanza. Sijui hii yako unawekaga damu? Unawekanga?
Ati
Hii yangu siakangi damu. Yangu ni nyama tu.
nyama.
Nyama ya ng'ombe peke yake.
Na unafanya utafiti aliyechinja ni Muislamu au ni Mkristo?
Ni Muislamu. Aliyechinja ni Muislamu.
Kwa hivyo ni halali kabisa.
Halali kabisa, hakuna Mkristo amechinja hapo, Muislamu.
Ndio. Asante sana. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani imekusomea katika sura ya 5 aya 3. Je, Biblia yao inasemaje?
Aha, sasa Qur'ani imetukataza kwamba tusile damu na nguruwe na wanyama wengine ambao wamekufa wenyewe. Sasa tuangalie pia hata Wakristo walikatazwa kwa nini? Katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Walawi 7:11.
Walawi.
Mbele ya Kutoka. Sio huku, ushasahau kufungua wewe.
Ni kitambo, ni kitambo, ni kitambo,
Huku Mwanzo sasa kuja Kutoka.
ni kitambo. Walawi
Walawi 11:1.
11.
1.
Wacha tusikie nao Biblia
Kwa sababu swali ni nguruwe, enda kwa nguruwe kabisa. 7 7.
11. Inasema namna hii: na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati kati, lakini acheui, yeye ni najisi kwenu.
Ndio. Ndio.
Msile nyama yao wala msiguze mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika hao wote walio ndani ya maji.
Inatosha. Sasa nguruwe tumeambiwa na Mungu kwa Biblia kutoka kitabu cha Walawi 11:7 inasema nguruwe hatumuli kwa sababu kwanza hajapasuka miguu, kitu ya kwanza. Pili, tashoka githagumia. Sasa Mungu anasema tusile nyama wala tusiguse mizoga yao kwa sababu ni mchafu. Wewe unakulaga?
Sikulangi nguruwe.
Kwa nini?
Hiyo maneno yote umesema ya ile nini.
Sasa kuna wengine wanasema ati amenona sana, sijui ukila sijui utaingiwa sijui na shetani sijui nini, sijui kama ni kweli.
Kuna wanasema hivyo.
Kwa hiyo kwa sababu wewe uliacha kula kwa sababu ya hiyo ama?
Kwa sababu ya hiyo.
Kwa hiyo sasa ndio Waislamu hawali nguruwe kwa sababu Mungu anasema ni mchafu. Kwa hiyo tulikatazwa, si hata nyinyi mmekatazwa. Unasema uko na swali lingine?
Sina swali lingine. Nimefurahia sana. Karibuni sana.
Asante. Sasa huyu mwalimu huyu sijui kama alikuwa amemalizana na wewe. Mimi niliitwa nijibu lile swali. Sasa wacha nimuite na yeye pengine ana kaswali anataka kukuuliza wewe. Sawa?
Mimi kwanza nimefurahi kusikia umeelewa. Na lengo letu ni kuwafahamisha watu Uislamu pale ambapo wako na inaitwa dukuduku tunaondoa. Na mimi ningependa kwanza au nimnunulie mtura kule kwanza. Dada unaitwa nani?
Naitwa Caroline.
Caroline ni Mkristo ni Muislamu?
Ni Mkristo.
Naona wewe ni fundi chomelea.
Mi ni chomelea.
Welding yani.
Ya welder. Yeah, fabricators.
Okay. Kwa hivyo ukipewa kazi ya kuunda milango, madirisha unafanya?
Kabisa kabisa yote.
Ndio.
Yeah.
Unatumia nyama au mtura?
Chochote.
Hebu mwambie ungependa kukatia kiasi gani?
Yeyo kulingana na mfuko ndiye tunakulanga.
Unaweza kupima ngapi ndo aonje kwanza, alafu kule maandiko kidogo 20. Kata 20 kwanza, alafu Sogea sogea hapa dada. Sogea hapa ndo uweze kuuliza swali pia wewe. Mimi nikuulize swali, naona unajua nini kuhusu Uislamu?
Kwa Islamu Najua watu wenye wanako na upendo, wako na umoja, na tena wako na inaambiwaje?
Ndio.
Wako na ile upendo wa wenyewe.
Yaani Uislamu unafundisha upendo, heshima na unaona eh? Kwa hivyo ndio maana ukiona Muislamu ni mpole na upendo, ujue ni dini yake imemfundisha kuwa na upendo.
Kabisa.
Na sasa Uislamu pia tunafundisha tusiabudu miungu, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi ushirikina. Ukisema kuna miungu 10 pahali au kule mbinguni kuna miungu wawili, watatu, wanne, ni marufuku. Yaani ni haramu kabisa.
It is true. Ni
Sasa wewe kinachokuzuia kuwa Muislamu ni nini? Kama unajua ni watu wenye upendo, wanaheshima.
sijakuwa na kitu inaweza nizuia, ni kulingana na venye nimelelewa kulingana na Ukristo. Sasa hapo ndio nimekuamilia.
Ndio.
Yes.
Sasa mimi sitaki ukwamilie, tunataka tukukwamue kwa sababu unasikia?
Naye sasa kunikwamua ni gumu. Kunitoa kwa Mkristo ni vile tu na si unajua sasa ukilelewa kama wewe ni wa Mkikuyu ni gumu sana uende kwa Mjaruo.
Nakuelewa. Ukisema kuwa Mkikuyu kwenda kwa Mjaluo ni kweli haiwezekani kwa sababu huwezi kuhama kabila.
Yeah. Exactly.
Lakini dini ya Mwenyezi Mungu unaweza ukaingia, ambayo ni Uislamu.
Inaweza ingia.
Hata kama ni Mjaluo ni Mkikuyu, dini haina ukabila.
Haina ukabila hata.
Si katika Ukristo kuna wazungu?
Kabisa.
Sasa kama kuna wazungu hata huko pia wapo. Huku kwetu kuna Wachina, kuna Wajerumani, kuna wazungu. Yani ukienda Europe misikiti imejaa, ukienda Marekani misikiti imejaa, ukienda Uarabuni, hapa kwetu Afrika.
But sasa siwezi kataa kuingia, lakini yule Mungu tunaabudu ndio Waislamu bado wanaabudu. Sasa tunaomba kitu moja. Yes.
Mungu anayeabudiwa na Waislamu tunasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini kwenu nasikia kuna Mungu ana mtoto.
Hiyo ni gumu. Hiyo ni gumu kwangu.
Ni ngumu kwako. Unaamini Mungu asiyezaa au anayezaa?
Tunaamini Mungu.
Anayezaa au mwenye mtoto au asiyekuwa na mtoto? Kabla ufikirie fikirie kwanza, pata raha duniani. Kwa bili yangu naona kuna wengine wengi wanaamini kwamba Mungu ana watoto, lakini wangependa pia kujua kuhusu Mungu wa Waislamu. Mama, habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu, na unaitwa nani?
Julia Angila.
Wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mkristo.
Ndio. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Waislamu naelewa kwa kuwa wanakuwa na upendo ya kupendana,
Ndio.
hawachukiani, hawana chuki yoyote, kusaidiana.
Na wakati kama huu wa Ramadhani mnakaribishwa iftari.
Wanapenda sana kusherehekea wakiwa pamoja hata wengi Wakristo wote.
Wewe mwenyewe umewahi kwenda msikitini?
Ndio, sijawahi enda msikitini lakini naeza karibishwa.
Ukikaribishwa utakaribia.
Ndio.
Mimi leo nakukaribisha msikitini, uje utembee msikitini na ujifunze Uislamu vizuri.
Sawa.
Au pia nakukaribisha katika Uislamu, dini ya haki, uwe Muislamu. Ikiwa Waislamu ni wenye upendo, uje pia tupendane huko kwenye Uislamu. Ama utaki kupendwa?
Naweza penda lakini saa kutoka kwa Ukristo kwa haraka tu hivyo. Pole pole.
Inakuchukua muda kwanza kufanya utafiti. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Walimu wako hapa, niko na Sheikh Elias hapa. Huyu ni mwalimu wa dini, na vile vile tuko na huyo hapo, namuona huyu msomaji wa vitabu, atakusomea kama ni kwenye Qur'ani, kwenye Biblia au kwenye gazeti, atakusomea ukitaka kusomewa. Uko na swali?
Ndio nauliza sasa Ukristo na Uislamu tofauti kubwa ni nini?
Ukristo na Uislamu tofauti kubwa ni nini? Sheikh Elias, kwanza mfundishe nini maana ya Uislamu inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza tutakufundisha ni nini Uislamu. Uislamu maana yake ni kujisilimisha, kunyenyekea kwa Mungu wako. Umefanya nini? Umenyenyekea kwa Mungu wako, yaani umejisilimisha.
Ndio kwa maana hiyo inakuwa kwamba ndio Uislamu. Kwa hivyo kwa Kiarabu ndio Uislamu, Islam, na kwa Kiswahili unyenyekevu.
Yaani kwenyihia.
Unyenyekevu kwa Mungu wako. Kwa hivyo hiyo ndio inamaanisha Uislamu, inamaanisha hivyo. Haya, kwa upande wa Kristo, wacha Anania kusaidia.
Haya. Umeelewa sasa, umeambiwa Uislamu ni nini?
Naelewa.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Haya, ukauliza tofauti ya Mkristo na Muislamu ni gani, si ndio?
Ndio.
Tofauti ya Muislamu na Mkristo ni moja na ni ndogo tu. Sisi Waislamu tunaomba Mungu ambaye hazai, yupo, haonekani na hafi. Lakini Wakristo wana Mungu ambaye anaweza kufa, wana Mungu ambaye anaweza zaa. Sasa hapo ndio maana wakati wewe uliniambia kwamba kuna, ukasema kuna Mungu ambaye ana mtoto. Mungu ana
Anaye na mwana.
Kwa hiyo wewe unaamini Mungu ako na mtoto?
Kwa upande
Aha, huyo mtoto wa Mungu anaitwaje?
Yesu Kristo wa Mungu.
Yesu Kristo ndio mtoto wa Na Mungu akizaa na mtoto wake atakuwa nani?
Mungu akizaa si mwana ni roho.
Mtoto wa nyoka si ni nyoka?
Yeah.
Na mtoto wa ng'ombe?
Ni ng'ombe tu.
Na mtoto wa Mungu?
Ni wa Mungu.
Kwa hiyo hata Yesu anaweza kuwa Mungu mwingine mdogo. Aha. Sasa umeona tofauti. Kumbe nyinyi mko na Mungu Baba na mna Mungu mtoto na mko na mtoto wa Mungu. Si ndio?
Wa.
Si ndio?
Ndio.
Sasa Waislamu, Yesu ni mtume wa Mungu, katumwa na Mungu, si mtoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi Waislamu hatuna Mungu mwenye kuzaa, lakini Wakristo wana Mungu anafanyaje?
Anazaa.
Sasa hiyo ndio tofauti, unasemaje?
Oh. Sasa
Haya. Uko na swali lingine?
Saa ni hapo tu initosa hiyo.
Wewe karibia hapa. Hiyo imetosha eh? Haya. Kwa jina unaitwa nani?
Julia Angila.
Julia Angila. Kwa hiyo wewe unashiriki kanisa gani?
ADC.
ADC. We, hiyo nani gani? Hiyo mpya hiyo. Sijaisikia hiyo. Lakini nimejifunza.
Haya.
Dada yetu jambo.
Jambo sana.
Aha, mimi naitwa Yusufu, mwalimu wa Waislamu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Beatrice. Beatrice ni Mkristo ama ni Muislamu?
Ni Mkristo.
Aha, ni Mkristo. Na unawajua Waislamu vizuri?
Waislamu huwa nawaona tu wakati wenye wanafunga Ramadhani. Alafu kama kuna Muislamu kwa plot, unaona anaenda kwa choo na maji. Hivyo tu. Mimi sijawajua vile.
Ngoja kwanza huyu mwenye ndawa apite.
Endelea.
Umeniambia hujawajua Waislamu vile.
Sijawajua vile.
Aha, lakini unaishi na Waislamu?
Unaweza kaa nao kwa plot nyumbani, una mama mwenye anashiriki Muislamu, hivyo tu.
Ndio. Sasa ulikuwa na swali gani ambao unaweza kuuliza Waislamu kwa leo? Kwa sababu sasa leo umekutana na Waislamu na unasema hujawajua Waislamu vizuri. Una swali gani unaweza kutuuliza sisi?
Ningeweza kuwauliza kwa nini mnazingatia ya kwamba nguruwe haikuliwi?
Naam. Aha. Hilo swali tulikuwa tumejibu, nafikiri hukusikia Waithera alikuwa ameuliza. Sasa kwa sababu unasema kwa nini Waislamu wanazingatia nguruwe isiliwe, na nikijibu nafikiri ulikuwa haupo, si ni kweli?
Ndio nilikuwa ninakuja.
Ulikuwa unakuja eh? Sasa wacha, kwa sababu tuko walimu wengi, naomba sasa mwalimu mwenzangu akujibu ile swali vizuri, uweze ujue kwa nini Waislamu hawali nguruwe, si ni sawa?
Halafu unisamee.
Naam. Hakuna shida.
Mbona mkienda kwa haja lazima muende na maji?
Asante, ni swali zuri tu. Sasa hilo pia tutajibu. Hilo naye tutajibu. Ehe, kuna ingine?
Halafu ingine ni mbona sisi Wakristo tukiomba tunapiga magoti hivi tukiangalia chini, lakini nyinyi lazima muiname hivi. Kwa nini?
Asanti. Huyu dada nimempenda. Ana maswali mazuri, maswali ambayo ndo tunahitaji kuulizwa. Ameuliza maswali matatu yamefuatana ambayo yana uzito. Lile swali la kwanza ameuliza anataka kufafanuliwa zaidi kwa nini hatuli nguruwe. Hakuwa wakati tulikuwa tunajibu. Sasa anataka kujua. Swali la pili akauliza sasa, Kwa nini sisi tukienda chooni lazima twende na maji? Anauliza hivyo. Hilo swali la pili. Swali la tatu akauliza, wao wakiomba hawainami, wao wanapiga tu magoti na wanafunga macho, lakini sisi tukiomba mpaka twende chini, kwa nini? Sasa utajibu gani hapo? Karibu.
Inshallah tutajitahidi kujibu yote, lakini kwanza nirejelee kidogo kwenye swala la nguruwe.
Ndio ni
Mwalimu ameshajibu pale, kwa sababu tumesoma kwenye Qur'ani, tukasoma kwenye Biblia. Wakristo wengi wanaamini Biblia, si kweli? Na Waislamu wengi wanaamini Qur'ani, au wote, Waislamu wote, sio wengi, Waislamu wote wanaamini Qur'ani. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, kusoma katika 5:3 anakataza, na aya ziko nyingi, kwa sababu nguruwe ni najis. Sawa? Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 11 kuanzia mstari wa 7 inasema kwa kuwa nguruwe anazo kwato lakini hacheui, ni miguu yenye ana miguu imepasuka lakini hacheui, yeye ni najis kwenu.
hata Kumbukumbu la Torati imeshikana acho yeye
Msile nyama yake wala kuigusa mizoga yake. Ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 8, vile vile Mwenyezi Mungu tunaambiwa amekataa ulaji wa nguruwe.
ni hivyo.
Umenipata vizuri?
Hapo mimi sijaridhika na hapo kwa sababu nguruwe, kitu ya kwanza
Msomaji, hebu karibia hapa, naona hapa sasa tutakuwa kwa kitabu.
tulisikia ya kwamba mapepo wakati yenye walikuwa naomba mapepo ili kimbia ikaingia kwa nguruwe, si ndio? Sasa sisi wengine huwa tunaamini nguruwe ni dawa. Sana sana ukitembea humuhumu unapata mama anasema mafuta ya nguruwe nikipaka mtoto wangu, ukipita mahali penye kuna mapepo au mapepo wanatoroka, hawakaribii ule mtoto.
Sasa hayo unaniambia ni maneno ya kichwa au ni maandiko?
Maneno yenye sisi huwa tunatumia, sisi Wakristo sana sana tunatumia hiyo. Alafu nguruwe hapo nao mimi siwezi danganya ama siwezi jisema ati kwa sababu niko hapa niseme siwezi kula nguruwe ama nini. Nguruwe mimi huwa nakula, tena ni tamu zaidi. Ukikula na ugali hata huwezi toa kwa mdomo. Mimi huwa nakula.
Usikie hata kumeza.
Ni tamu zaidi.
Kwa hivyo kila kitu kitamu wewe unakula.
Sisi tunakula, bora tu yenye imesemekana tunakula, tunakula.
Na hii iliyosemekana hapa kwenye Walawi na kwenye Kumbukumbu, nani amezungumza hapo?
Najua siwezi nikakupinga, lakini
Wacha nikuongeze andiko lingine kabla nikupe nafasi. Hebu Isaia 66:17. Wacha tukuongeze andiko moja, alafu sasa nikupe maiki utufundishe maneno haya ni ya nani na hayo mengine ya kujipaka mafuta ya nguruwe ni ya nani. Kwa hivyo wewe umejipaka mafuta leo ya nguruwe.
leo sijajipaka juu sina, lakini nikipata naweza jipaka.
Tusiogope kumkaribia.
Allahu Akbar.
Isaya.
Isaya 66:17.
66:17 nzuri.
Twende tu. Unajua kujisomea? Lakini wewe vile unasema unajipaka nguruwe, tutakusomea. Maana mafuta ya nguruwe sisi hatutaki kwenye kitabu.
Sina.
Ila ukisilimu tu. Ukisilimu tutakuonyesha namna ya kutawadha, sawa?
Sawa.
17, si ndio?
66:17 umefika eh?
Tuko hapa mwalimu.
Unasemaje?
Amesema anajua.
Umesema utajisomea ama usomewe?
Siwezi shika hapo kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, huwa najipaka hiyo mafuta. Sasa nyinyi mnisomee?
Atakugeuzia usome, atakushikia kitabu.
Hapana.
Na anasoma ukiangalia.
Aya, msomee. Soma.
Inasema namna hii.
Ama uje utazame.
Acha nisimame hapa hivi ili nikisoma anaona.
Simama hapo.
Inasema namna hii. Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye
Yaani katikati.
katikati wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Ndio. Wanaokula nyama ya nguruwe na machukizo na panya, Bwana ni nani anasema watakoma?
Mungu.
Bwana Mungu anasema walao nyama ya nguruwe na machukizo, kama vile kunywa kunywa pombe, kula vitu haramu haramu na nyama na panya, watafanya nini? Ha?
Watakoma.
Watakoma.
Naomba uongee hapa, watafanya nini?
Watakoma.
Nini maana ya kukoma?
Wataacha.
Nani amesema?
Unajua siwezi sema ni nani amesema juu.
Rudia tena.
Inasema namna hii.
Rudia.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha Katika bustani.
Ndio.
Nyuma yake aliye katikati wale
Aliye katikati.
aliye katikati wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana
Ndio. Ndio. Asema nani?
Asema Bwana Mungu
Ambaye ni nani?
Mungu.
Lakini wakasema utakula kwa sababu ni taa na utajipaka na mafuta ya.
ni tamu sana yake.
Kwa hivyo wewe Bwana Mungu anasema utafanya nini?
Takoma.
Nitakoma.
Uko tayari kukoma ama ukomeshwe?
Hapana, nitakoma siku ingine.
Utakoma siku ingine. Asante sana. Sasa maswali najua umeuliza mengi mazuri, na hapa watu wanaendelea kula mtura. Madam, wacha kwanza sijui, wacha nione kama niko na hela ya kulipa, nisije nikasema upewe alafu kumbe sina hela. Yuko wapi madam? Madam Waithera, shika. Haya, muongeze. Ehe.
Elias ameitisha supu ya watu.
Na hata huyu utakula mtura mama?
Takula.
Mwambie kukatia pale.
Sasa wewe mbona unaruka?
We, hata huyu asijisikie vibaya.
Haya.
Madamu unaitwa nani? Njoo, njoo, njoo. Madamu wa sokoni. Wajue kuongea, anasema hajui kuongea. Kwa hivyo madamu aliuliza pia, naomba tusogee kidogo hapa nafasi watu wapate mtura bila shida.
Tumpe nafasi kidogo.
Madamu aliuliza kuhusu kwa nini, alafu huyu kijana huyu nimesikia anajua kusoma Bible, si ndio?
Huyu mwisho.
Unaitwa nani?
John Dongo.
John Yohana. Umehifadhi Bible?
Genesis chapter 1 verse 1, it says, in the beginning God created heaven and earth.
Ehe.
In the beginning God created heaven and earth.
Ehe.
Earth. Hii ingine sijajua vizuri.
Hiyo ingine imekwama eh? Hakuna verse ingine huko katikati unajua?
Huko kwingine sijui, lakini najua hiyo, lakini hizo zingine bado sijajaribu.
Ah, we bado ni mdogo. Uendelee kusoma na utajua yote, sawa? Sasa hiyo ni moja. In the beginning God created the heavens and the alafu utaendelea mpaka ufike huko mwisho, sawa? Alafu pia usome Qur'ani, sio Bible tu. Na Qur'an pia uambie mama unataka kuisoma kutafutie, sawa? Una miaka mingapi?
10.
10 years. Aha, nimeona uko na rafiki Muislamu. Ako wapi?
Ndio ule pale.
Muite naye tusomee Qur'an. Alikuwa anataka kujua kwa nini Waislamu wanainama ili hali wao.
Ndio.
Madam, sogea huku ndo nikuulize swali, nikupe maiki. Hivi kule kanisani sisi msikitini tunainama kweli? Nyinyi kule kwenu mnafanyaje?
Sisi huko kwetu tunapiga magoti hivi hivi na una nini hivi, lakini nyinyi unainama hivi. Unaona tuko na tofauti. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua how comes.
Okay. Kwanza Qur'ani, katika Qur'ani nisomee katika sura
70.
ya 22:77.
Aha. 22:77. 22:77 nishafika. 77 ni hapa.
Na wewe umewahi kuona Qur'an kweli?
Niliona jirani yangu.
Jirani yako eh?
Alafu tena
Na wewe jirani yako anajipaka mafuta ya nguruwe?
sijui huyo sasa, unajua siwezi jua kama yeye si Mkristo hawezi jipaka.
Sawa.
Alafu tena kitu ingine, mbona nyinyi mnaweza ruhusu mwanaume kuoa hata zaidi ya mabibi hata 5 hata 6 na Wakristo?
Hilo tutajibu, subiri kwanza. Kwanza, kwa nini Waislamu wanainama wakati nyinyi mnapiga magoti hivi?
Tuko hapo.
Haya.
Inasema hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Kwa hivyo sisi tunatafuta kufaulu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amesema, enyi mlioamini. Kwanza walioamini ni Waislamu. Wenye sifa ya kuamini ni Waislamu. Wanaamini nini? Wamemwamini Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja, ndiye mwenye utukufu wote, na wakaamini kwamba Mwenyezi Mungu hana ushirika. Unasikia eh? Hana wasaidizi. Umenipata mpaka hapo?
Nimekupata.
Kisha wakamwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyoteremshiwa ambayo ndio Qur'ani.
Na tunaamini pia na mitume wa zamani pamoja na yale waliopewa kutoka kwa Mola wao. Mpaka hapo najua umenielewa. Sasa huyo Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini,
Tuiname kurukuu.
hebu rudia tena. No, kila ukisoma tunamuonesha kwa kitendo.
Inasema enyi mlioamini, salini,
Ndio. Yaani kusali, ukisikia msikitini sauti inayosoma Qur'ani ujue hapo ndo Waislamu wanaswali sasa. Au ukiona Muislamu amekaa namna hii au amesimama anaswali. Katika kuswali kuna vitendo kadha wa kadha. Kwa mfano,
rukuni
kurukuu ndo kuinama, vile walikuwa wanasema wanainama hivi, wanairukuu namna hiyo.
na sujuduni.
Nini maana ya kusujudu? Kusujudu ni kuweka kipaji cha uso chini. Yaani uiname, upige magoti mpaka upeleke kichwa wapi?
Uso wako guse chini
Chini. Chini.
Umewahi kufanya hivyo?
Ai, sisi hapana. Sisi hatufanyangi hivyo.
Kanisani peke yake hamfanyi, sio?
Hatufanyangi hivyo.
Nyumbani mnafanya.
Sisi Wakristo hatufanyi hivyo.
Katika maisha yako hujai kuweka uso chini na kupiga magoti?
Maybe uwe labda mko kwa maombi mahali, mmeenda kwa maombi, alafu umezama kwa maombi. Na ukizama kwa maombi, yaani ukizama kwa maombi sasa unaomba, unaingia deep in prayer. Ni heri hata upige tumbo chini. Lakini si ati lakini sio uinue nini hii nini juu uiname hivi chini, hapana, hatufanyi.
kama nyoka hiyo.
Kuinua nini?
Auinui kiuno yako juu na upige magoti chini ufanye hivi, hapana.
Hapa kazi ipo.
Hii kazi ipo.
Lakini wakati kwa mfano unataka kuchimba shimo la kupanda kigingi kama cha umeme, unaweza kupiga magoti na kuweka uso chini.
Hiyo unaweza juu uko na kazi yenye iko tofauti na maombi.
Au unataka kunywa maji mtoni na huna kikombe
Ukitaka kuchota maji mtoni na hauna mtungi, una nini hivi?
ukiwa umesimama.
Unafanya tu hivi na unachota na unakunywa. Hauwezi inama hivi.
Hey, hey.
Asante sana. Asante sana. Wewe unanifurahisha. Huyu ni mzuri.
Ni mzuri.
Anaeleza mpaka unaona yes. Unaelewa.
Unajua naeleza ule uhakika wake. Unasikia mpaka tunaenda deep. Sasa hiyo umeingia kabisa, yani uone kitu kingine.
Unazama in the Holy Spirit.
Alafu nalala chini kama nyoka. Kwa sababu umenielewa? Ndio sasa hapo nalala na tumbo kabisa. Hapo ndio amesujudu. Ndio yake hiyo sasa. Unaona sasa ile ni tatizo lingine.
Naam.
Kwa hiyo sasa
Hivi tumuulize, kwani Yesu alikuwa akiomba vipi?
Yesu alikuwa anaomba kawaida, napiga magoti chini, anainua mikono juu sana sana, na magoti ziko chini na anaomba. Ama wakati mwingine anaomba kama amesimama hivi akitembea.
Ndio.
Hajawahi omba kama ameinama. Ingawaje sijawahi ona Yesu, sijawahi muona, lakini kulingana na venye huwa wanasema kuanzia historia kitambo, Yesu alikuwa anapiga magoti hivi kawaida akiomba. Ndio maana tukaona sisi Wakristo venye nyinyi huwa mnashangaa mbona Wakristo tuko hivi, na sisi naye huwa tunashangaa mbona Waislamu wakiomba lazima wafanye nini?
Tumuulize Yesu.
Wainamishe uso yao chini kabisa, ishike chini. How comes?
Sasa tutasoma hii.
hiyo ndio nzuri. Sawa.
Yesu alikuwa akiomba vipi?
Mathayo, shika hiyo.
26:39. Hey, atulisema unaitwa nani madam?
Naitwa Beatrice.
Beatrice. Ukasema una dhambi nyingi huwezi kushika kitabu cha Mungu.
26 39.
39.
39 inasema namna hii mwalimu wangu. Inasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba, Baba yangu.
Rudia tena. 39.
30 inasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba.
Sawa. Ati Yesu alianguka chini kifudifudi akafanya nini?
Akaomba
Asante. Hiyo ni moja. Ati amefanya nini? Ameenda chini
kifulifuli.
kifulifuli, sawa?
Akaomba.
Asante sana. Nini maana ya kifulifuli? Mambo ya Nyakati wa Pili 7:3. Nyakati wa Pili 7:3. Haya. Tafuta 7:3.
Nyakati wa pili 7:3.
Ehe, inasemaje?
Iko hapa. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi chini sakafuni, wakaabudu
Ndio. Ndio. Tosha. Eti na hawa utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba walisujudu kifulifuli, kama vile Yesu tunasikia amefanya nini?
Alisujudu kifulifuli.
Na hapa tunaambiwa hadi nchi
Kapasuka.
sakafuni, sawa? Ati nchi wapi?
Sakafuni.
Sakafuni. Kumbe nyuso zao wakati huo walikuwa wanaabudu, nyuso zao ziko wapi?
Chini.
Wapi?
Sakafuni.
Sakafuni. Sisi Waislamu tunaamini mitume wengi sana walifundisha Uislamu kwa mujibu wa Biblia. Hebu twende Zaburi 95:6. Alafu ndo kama na swali lingine la nyongeza atauliza.
Aulize.
Ana maswali mengi lakini ndo hivyo hivyo.
Zaburi 95.
Maswali anayo. Huyu ni mzuri.
6.
Inasema njooni, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Aliye ati njoni tufanye nini?
Tupiga magoti.
Kisha tufanye nini? Hebu pole pole.
Rudia tena.
Alafu mbona subiri kwanza. Mbona saa hii mama umekaa kama umeshtuka shtuka?
Hapana, sijastuka, mimi niko sawa.
Uko sawa? Haya, twende pole pole.
Inasema njooni
Kwanza tufanye nini?
Tuje.
Njooni.
Kwa hivyo ukisikia njooni watu waje pamoja, sawa? Eh? Ehe, ifanyike nini?
tuabudu,
Kumbe tukija tunakuja kufanya nini?
Kuabudu.
Kuabudu, sawa?
tusujudu,
Na wakati tunaabudu tufanye nini?
Tusujudu.
Na kusujudu ni kufanya nini?
Piga magoti. Kufanya hivi. Sujudu ni kufanya hivi.
Hivyo chini vile ulisema tunafanya.
Hivi.
Kwani wana wa Israeli pale kwenye nyakati tumesikia wakaweka nyuso zao wapi?
Chini.
Kwa hivyo kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini.
Haya, tufanye nini?
tupige magoti
Na tupige magoti. Kumbe kuna kusujudu na kupiga nini?
Magoti.
Wakati unasujudu, ukimaliza kusujudu unapiga nini?
Magoti.
Tunaita jalsa, alafu unasujudu tena. Tuendelee.
mbele za Bwana aliyetuumba.
Na wakati huu unasujudu, unatakiwa usujudie nani?
Mungu aliyekuumba.
Aliyefanya nini? Sio utengeneze Mungu wako huko wa maboksi alafu msujudie.
Hapana, hapana, unajua nyinyi mmenichukua vibaya.
Tunakuelewa, tunafundishana.
Tunafundisha.
Unaona sisi si ati tunasujudia Mungu mwenye hatuoni. Yesu Kristo alitumwa hapa duniani kuwakilisha nani? Kuwakilisha Mungu. Unaona?
Ndio.
Sasa sisi huwa tunafuata huyu Mungu, huyu Yesu Kristo ndio njia. Ukitaka ufikie Mungu, pitia kwa Yesu Kristo ndio ufike kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu.
4:10 Mathayo.
Ni vyenye nyinyi mnaabudu Muhammad. Nyinyi si mnaabudu Muhammad na sisi nayo tunaabudu Yesu Kristo. Hapo ndio penye tofauti yetu iko.
Haya. Yaani mpendwa mtazamaji, nafikiri kila mmoja anajisikilia kwa masikio yake kwamba imani ya wengi wasiokuwa Waislamu wanaamini kwamba Waislamu wanamwabudu Mtume Muhammad, ambapo sio kweli.
Si kweli.
Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na katika swala hilo la ibada tumuulize Yesu, kwa sababu wewe umemsingizia Yesu ukasema sisi Wakristo tunamfuata Yesu. Tumuulize Yesu katika swala nzima la ibada 4:10 Mathayo inasemaje?
Inasema namna hii mwalimu wangu. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ati Yesu anaambia Ibilisi, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie nani?
Mungu.
Umwabudu yeye.
Mungu, Mungu tu
Rudia tena.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Umwabudu yeye.
peke yake.
Ukisikia peke yake kuna wa pili.
Si unaona shetani alikuwa anajaribu Yesu kwa sababu alijua huyu Yesu akimjaribu huyu Yesu tayari amekanyaga Mungu.
Swali, majibu ya Yesu.
Maana Yesu
Majibu ya Yesu. Yesu anasema nenda zako shetani, sawa? Kwa maana imefanywa nini?
imeandikwa Kwa Biblia.
Wapi imeandikwa? Kwa Biblia kwamba umwabudu nani?
Mungu.
Umsujudie nani?
Mungu.
Wangapi?
Mungu aliye juu mbinguni.
Wangapi?
Mmoja.
Mmoja aliye peke yake, Mola. Sawa? Na? Huyo ndiye Waislamu anayemsujudia, aliyetuumba sote. Sio Mtume Muhammad, sio Mtume Muhammad.
Akaumba Yesu, akaumba Muhammad.
Kinachotakiwa kwa Mtume Muhammad ni hiki.
Ndio Qurani pa.
Msomaji unakunywa supu.
Maana wako mpaka shehe wake hapa naye amekunywa
Huyu msomaji huyu ameshindwa kuvumilia.
amenunuliwa kikombe kizima sasa anaonekana.
Unajua msomaji wetu ana mafua sasa, nafikiri kuna mtu kamnong'oneza eti supu ni dawa.
Ndio hivyo hivyo.
Sasa lakini sio wakati wa tiba. Sasa ni kusoma kwanza.
Kweli kweli.
Unafungua Qurani. Sawa.
Yuko.
Kwanza nilikuwa namfahamisha huyu dada kwamba anastahili kuabudiwa ama kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Swala la Mtume 3:31 Qurani.
Lete. 3:31. Maliza kwanza hiyo shughuli iko huko. Hiyo
Wewe nenda kwanza katibu mafua.
maana shehe wako amekwambia hivyo. Inasema hivi: ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Kwa hivyo ikiwa sisi tunampenda Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu atuambie, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi fanyeni nini?
Nifuateni.
Kwa hivyo sisi tunatakiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema nampenda Mungu lakini amekuletea mtume, humtaki mtume. Kwa hivyo utakuwa wewe bado una ukweli ndani yako. Umenielewa?
Sasa huyo mtume venye mmesema hivyo, mmesema vizuri. Ndio maana sisi pia nasi wakati yenye wazazi wetu walituonyesha Yesu Kristo.
Akawaambia Yesu ni nani?
Yesu Kristo ndiyo njia ya kutumia kupata ufalme wa Mungu.
Wa Mungu. Unamfuata Yesu. Yesu akisujudu unafanya nini?
Pia mimi nasujudu
Kwa hivyo hapa tunaona Yesu ameenda mbele akainamisha kichwa mpaka wapi?
mpaka chini.
Na wewe uko tayari? Hii Biblia unaikubali?
Nimekubali.
Lakini nguruwe utaendelea kula eh?
Nitaenda kuchimbua chimbua Biblia yangu vizuri mahali penye nitakuwa nimekaa.
Pahali patakuwa panakuruhusu kula nguruwe.
Kama
Maana Wakristo kwa ubishi nyinyi, subiri.
kuna mahali
Yaani subiri kidogo. Hebu tulia. Mama, umekula mutura
Ndio. Yeah.
na iko vizuri.
Iko sawa.
Kwa hivyo hata mimi unanishauri pia niendelee kuagiza.
Iko poa hiyo. Yeah.
Wewe naamini Biblia ni maneno ya Mungu.
Ndio.
Ikisema usile nguruwe utakula.
Sitala.
Lakini huyu tumemfundisha maandiko ameyaona, lakini anasema mpaka aende nyumbani kwanza akatafute tafute pahali panaruhusu.
Mi naweza muambia asiende hata kutafuta, aende ainunue, achukue mafuta hata aiweke kwa nini, atapata ikiwa dudu tupu
Yale ile nyama ya nguruwe.
ya nguruwe. Kuanzia hapo ndiye atajua nguruwe ni nini. Yeah.
Unasikia mama? Lotion ziko nyingi. Alafu sisi Waislamu tuko na mpaka mafuta ya mzeituni tutakupatia free of charge. Mambo kujipaka mafuta ya nguruwe hiyo wacha.
Wacha.
Hiyo ni najis, hata Mungu hapendi. Na Mungu amesema mtakoma.
hiyo ya msituni nao ni gani?
Hujasikia Yesu alienda kuswali katika mlima wa Mzeituni? Olives.
Unajua mimi si kwa ubaya, but na si tunaongea kwa ubaya.
Mama, subiri.
Hapana. Unajua sijui nitasema nini.
Ungependa kuwa Muislamu, tuache na mambo ya stress nyingi.
Hapana, mimi siwezi kuwa Muislamu kwa sababu kanuni zenyu ni
Hebu sikia huyu angependa. Mzee ujambo?
Mjambo,
ngumu na siwezani.
Asubiri kwanza. Hebu tulia hapo usikie kama ni ngumu. Mzee, mimi naitwa Ramadhani Muislamu. Na unaitwa nani?
mimi naitwa Patrick Chengo. Mimi ni Mkristo.
Chengo.
Ah.
Wewe mtu wa pwani?
Ah. Mimi ni mtu wa Kenya tu.
Sawa. Sasa bwana Chengo, hapa tuko leo kusemezana na watu imani mbalimbali. Mama usiende mbali. Hata ambia huyu mama akupatie mtura kidogo na wewe uonje, eh?
Mtura.
Lakini nguruwe nataka. Mimi nguruwe sinunui.
Sasa hapa ubaya huyu hauzi hatununui.
Nguruwe sinunui. Mzee wangu, tuko hapa kwa ajili ya kusemezana na watu imani mbalimbali.
Kuna watu wenye maswali mengi wakipenda kuuliza Waislamu, lakini nafasi labda inakosekana au Muislamu akuulizwa pia hapatikani. Leo tumejitoa mhanga, tumekuja barabarani kuulizwa maswali na wasiokuwa Waislamu. Ungependa kujua nini kuhusu dini ya Uislamu au unajua nini kuhusu Uislamu?